Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kukupongeza wewe ambaye umepata kibali cha kufika katika ibada ya maombi jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kusikiliza neno kwa ufupi lenye kichwa cha somo kinachosema ya kwamba tabia zinazoua nguvu ya maombi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema tabia zinazoua nguvu ya maombi ndani ya mtu. Ziko tabia mbalimbali ambazo kama mwanadamu akiziishi zinaweza zikapunguza nguvu ya maombi ndani yake. Na tabia hizo zinaweza zikatokea aidha akiwa anajua au akiwa hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama tabia hizo akizichukulia katika hali ya mazoea zinaweza zikampunguzia nguvu yake ya nini? Ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza kabisa ambalo nimekwenda nalo katika somo langu hili ni kuwa na maombi yasiyokuwa na nini? Na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuja kuomba hali ya kwamba hana malengo, amekuja kuomba nini? Jambo kama hili, kama kila siku ukiliweka ikawa sehemu ya maisha yako, linaweza kukupunguzia nguvu yako ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili nimeliona katika kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18. Mithali sura ya 29 na mstari wa 18, ambapo anasema ya kwamba pasipo na maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni nini? Maono ni malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono kama malengo, kama mtu akikosa malengo, Biblia inasema ya kwamba anashindwa kufanyeje? Kujizuia. Kwa mtu yeyote anapokuja kwenye maombi bila ya maono anashindwa kufanyeje? Kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa na mzigo wa kuomba au kumwombea mtu kama hauna nini? Malengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akitoka nyumbani kwake amefunga safari ya kuja kuomba, kama hujajiwekea malengo na kwenda kuombea nini, unaweza ukajikuta ya kwamba unafika mahali hapa huna nguvu za kuomba. Kwa nini? Kwa sababu umekuja mahali hapa lakini moyoni mwako huna kitu cha kufanyeje? Cha kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilipata bahati ya kuongea na mshirika mmoja, akawa ananiambia, kwa kweli maombi yamekuwa ni marefu sana. Mimi binafsi nimekaa mpaka nikaishiwa vitu vya kuomba. Haleluya. Haleluya. Sijajua jana walikuwa wanaombea nini, lakini kuna mshirika niliongea naye akasema mimi binafsi nimekaa nikaishiwa vitu vya kuomba. Alivyokuwa akiongea hivyo, nikapata jibu moja kwa moja ya kwamba huyu alikwenda kuomba lakini hakuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda mbele za Mungu huna malengo, hujajiwekea moyoni ya kwamba mimi nakwenda kuombea kitu fulani, unaweza kujikuta ya kwamba muda wote watu wanaomba, lakini wewe wako wanaendelea na maombi, ila wewe umekwisha kuishiwa vitu vya kufanyeje? Vya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wanabaki wanaendelea na maombi, wewe unaitikia tu amina, haleluya, amina, mpaka ibada inaisha, wewe hakuna kitu ambacho umefanyeje? Umeomba. Kwa nini? Kwa sababu wakati unakuja kwenye ibada hiyo hukuwa na malengo ya kwamba unakwenda kuombea nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana baadhi ya makanisa utakuta wameweka utaratibu, mkiingia tu kwenye kanisani mnakutana na vitu vya kuombea. Watakwambia tutaanza kuombea familia, tukitoka kwenye familia tutaombea taifa, tukitoka kwenye taifa tutaombea kanisa, tukitoka kwenye kanisa tutaombea nini? Uchumi. Kwa mtu anapoanza kuomba anajua kabisa nitaombea jambo fulani, likiisha nitaombea jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiingia mwenyewe tu huna malengo, hujajiwekea malengo, au Mambo kama haya hayako akilini mwako. Unaweza ukajikuta umekaa tu, wengine wanaendelea na maombi, wewe hujui uombee nini. Kwa nini? Kwa sababu hauna nini? Malengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia shida nyingine inayotokea kama mtu hana malengo ni ipi? Kama unaomba tu hujajiwekea malengo, wakati mwingine unapojibiwa huwezi kujua kama umejibiwa. Unaweza kuwa huko kanisani miaka 10, unaweza kuwa huko kanisani miaka 20, unasema Yesu hafanyeje? Hatendi. Kwa nini? Kwa sababu unakuja kuomba hali ya kwamba huna malengo, unaombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata akijibu wewe hujui kwamba amefanyeje, amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kuwa na hamasa ya kuomba, ili mtu aweze kuwa na mzigo wa kuomba, ni lazima ajiwekee nini? Malengo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yale malengo ambayo umejiwekea ndiyo yanakuhamasisha kufanyeje? Kuendelea kuomba. Malengo ndiyo yanakuhamasisha kuendelea kuwa na nguvu ya kufanyeje? Kuomba. Unakuwa unasema natamani kuacha kuomba lakini bado sijaombea hitaji hili na lile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kufanya maombi bila kuchunguza nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapofanya maombi bila kuchunguza nguvu inayotenda kazi ndani yake, tabia kama hii pia inaweza ikampunguzia mtu nguvu ya kufanyeje? Ya kuomba. Kwa nini nasema hivyo? Hii tunaweza tukaiona katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 na mstari ule wa 20, ambapo Biblia Takatifu inasema ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anafanya kazi kwa kuzingatia nguvu alionayo nani? Mtu. Mungu anamjibu mtu kwa kutazama nguvu itendayo kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno kama hili linamaanisha nini? Neno hili linamaanisha kwamba kama Mungu anatenda kazi kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, basi ukiwa na nguvu kidogo, basi utambue ya kwamba utaomba pia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu hawezi kuomba sana hali ya kwamba ana nguvu nini? Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kama ukiomba kidogo, elewa pia utajibiwa nini? Kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda kazi kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama mtu akiomba kidogo atajibiwa nini? Kidogo. Na mtu akiomba sana atajibiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba, lazima ujitafakarishe wewe nguvu ulio nayo, nguvu inayotenda kazi ndani yako ni nguvu ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Je, una nguvu kidogo au una nguvu nyingi? Na Yesu apewe sifa. Lakini pia ukiangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari ule wa 10, Biblia inasema ya kwamba ukizimia nyakati za tabu, nguvu zako ni nini? Ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa uko katikati ya maombi lakini ukajikuta unafanyeje? Unazimia. Kwa nini unazimia? Kwa sababu uwezo wa nguvu zako ni kidogo. Unaona ya kwamba jaribu unalolipitia au kitu unachokiombea ni kikubwa kuliko Yesu unayefanyeje? Unayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapojikuta matokeo ya jambo kama hili, unaona ya kwamba majaribu unayoyapitia au mambo unayoyapeleka mbele za Mungu ni makubwa kuliko Yesu uliye naye. Elewa ya kwamba nguvu zako ni nini? Ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nguvu zako ni chache, kwa hiyo inakufanya kukata tamaa katikati ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Nguvu ikiwa chache unaweza ukaipata wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kama nguvu ni chache, sasa ufanyeje ili uweze kujiongeza nini? Nguvu. Au ni wapi unaweza kujipata nini? Nguvu. Hiyo tunaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ambapo Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho nani? Mtakatifu. Tunaipata nguvu tu kwa kumruhusu Roho Mtakatifu asimame kwenye maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe anatuombea kwa namna ya kufanyeje? Ya kuugua. Lakini pia Roho Mtakatifu mwenyewe anasimama kama kiongozi katika nini? Maombi. Kwa nini? Kama tusipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna wakati sisi wenyewe tunajikuta tunaomba nini? Vibaya. Na kama tukiomba vibaya, kuna wakati maombi yetu yafanyeje? Hayajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu Biblia inasema ya kwamba mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima ili tuweze kuwa na nguvu ya kuomba na maombi yetu yaweze kuwa na maana mbele za Mungu, lazima tunapoingia kuomba tujitathmini, je, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu amejaa na kufurika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini tabia nyingine ambayo inaweza kumpunguzia mtu nguvu ya kuomba, tabia nyingine ambayo inaweza kumpunguzia mtu nguvu ya kuomba ni kutokuwa na ratiba maalum ya kufanya nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hawana ratiba maalum ya kufanya maombi. Mfano sisi tumejiwekea ratiba ya kwamba muda wa kuomba ni saa ngapi? Saa 10. Haleluya. Utajikuta yeye muda anaojisikia ndio anaokuja wapi? Kwenye ibada. Akijisikia kuja saa 10:30 anakuja. Akijisikia kuja saa 11 kasorobo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama usipokuwa na ratiba maalum ya kufanya maombi, huwezi kuwa na nguvu. Ili uweze kuwa na nguvu ndani yako, lazima uwe na ratiba maalum ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa nimeandika hivi, jambo lolote lisilokuwa kwenye mpango unaweza kulifanyeje? Kulipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho hujakiwekea ratiba unakipuuza, unakiona kana kwamba hakina nini? Thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unapitia kwenye magumu, unahitaji kumtafuta Bwana, lakini kwa sababu hujajiwekea ratiba, ni muda gani umtafute Mungu, unafanyeje? Unapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii nayo nimeiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa kwanza, ambapo anasema ya kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Saa ngapi? Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Petro na Yohana wao walijiwekea muda maalum wa kumtafuta nani? Mungu. Hata kama wamekwenda kwenye shughuli za mikono, wamekwenda kwenye biashara, wamekwenda kwenye kilimo, wamekwenda kwenye uvuvi, ikifika saa 9 walikuwa wanaiheshimu, wanasema hii ni saa ya kwenda kumtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ukijiwekea ratiba maalum ya kumtafuta Mungu, inakuongezea nguvu ndani yako. Lakini pia Roho Mtakatifu anaheshimu nini? Maagano. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, jambo lolote tunalolifunga duniani linafungwa na wapi? Na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ule muda wa kuomba, haina haja ya kuweka alamu. Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa mwaminifu, anakuamsha. Aidha ulijiwekea kuamka saa 6 usiku, ikifika ule muda anakuamsha. Aidha ulijiwekea utaratibu wa kuamka saa 8, ikifika ule muda anakuamsha. Hata kama ni mchana, ikifika ule muda anakukumbusha, huu ni muda wa nini? Wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. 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 Kwa lazima ujitahidi kufanyeje? Kuheshimu muda ambao umeuweka kwa ajili ya nini? Ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tusipende kuingilia muda wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri unavyoingilia muda wa Mungu ndivyo unavyojipunguzia nguvu yako ya nani? Ya kumtafuta nani? Mungu. Haleluya. Jambo la mwisho, tabia nyingine ambayo inaweza ikampunguzia mtu nguvu ya maombi ni tabia ya kuwa na huzuni kwa sababu ya magumu na mapito anayofanyeje, anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tabia ya kuimbikiza huzuni au tabia ya kuwa na huzuni kwa sababu ya yale magumu mengi ambayo tunayapitia, zile shida tunazozipitia, hii pia inaweza ikakufanyeje? Ikakufanya kuishiwa nguvu katika nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nimeithibitisha kutoka katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 22 mstari ule wa 45. Luka 22 mstari wa 45, ambapo anasema ya kwamba alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa sababu ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari huu unawazungumzia wanafunzi wa Yesu. Yesu wakati amekaribia kusulubiwa, aliwachukua baadhi ya wanafunzi akapanda nao kwenda kufanyeje? Kuomba. Lakini wakati anaenda nao kuomba, tayari amekwisha kuwaambia mambo ambayo yanakuja mbele yake. Amekwisha kuwaambia kwamba muda si mrefu mimi nakwenda kukamatwa, na nikiisha kukamatwa nitasulubiwa, na nikiisha kusulubiwa nitauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo kama yale alipowaambia yakawatia huzuni. Yalipowatia huzuni wakakosa nguvu ya kufanyeje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamekwenda kuomba, Biblia inasema wao wakawa wamefanyeje? Wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa nini walilala? Hiyo tunaweza tukaiona katika Isaya 38 mstari wa 15. Isaya 38 mstari wa 15, hapo anasema ya kwamba nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu ndani ya nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uchungu unalegeza nini? Mwendo. Haleluya. Uchungu unalegeza mwendo. Kwa hiyo walishindwa kutembea katika kasi aliyokuwa nayo nani? Yesu. Kama walitakiwa kuomba saa moja, wao waliwezekana waliomba dakika 10 wakafanyeje? Wakalala. Kwa nini? Uchungu uliwalegezea mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini uchungu uliwalegezea mwendo? Kwa sababu uchungu ni nini? Mzigo. Haleluya. Haleluya. Kwa vitu kama hivi mtu anapokaa navyo akashindwa, akavifanya kuwa ni tabia yake ya kila siku, akavifanya kuwa desturi yake ya maisha, vinafanyeje? Vinampunguzia nguvu ya nini? Ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vinampunguzia nguvu ya kuomba. Kwa kuna tabia mwanadamu anaweza akaziishi akaziona ni za kawaida, lakini kadiri siku zinavyokwenda zinakuwa zinampunguzia nguvu yake ya kufanyeje? Ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ili tuweze kujichochea, lazima tukubali kuheshimu nini? Maagano. Kama tulijipangia kwamba mimi saa 9 natakiwa niende mbele za Mungu kwa maombi, lazima ule muda ukifika ufanyeje? Uheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ule muda inatakiwa uheshimu? Kwa sababu maombi ni kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kujitoa, na kujitoa ni pamoja na kutenga muda kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Maombi ni kujitoa. Ni kujitoa. Kwa hiyo kujitoa ni kukubali kuacha baadhi ya mambo kwa ajili ya nani?
Ya Mungu. Unapokubali kuacha baadhi ya mambo kwa ajili ya Mungu, Mungu naye anaona ya kwamba umefanyeje? Umemheshimu. Na katika kumheshimu kule anaachilia nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima tukubali kuyaishi mambo haya ili tuweze kurejesha nguvu ambayo inapotea ndani yetu. Na baadhi ya mambo hayo ni vitabia vidogo vidogo ambavyo tunavichukulia kama nini? Kama desturi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba uchungu unapunguza nguvu ya kufanyeje? Ya kuomba. Mtu akiwa na uchungu mkubwa ndani ya moyo, inafika hatua muda ambao itakiwa kuomba, anasema hapana, Mungu mwenyewe anajua ninayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unamwambia tuombe, anasema hapana, Mungu mwenyewe anajua ninayoyapitia. Haleluya. Hilo ndio neno linakuwa neno la mwisho kwake. Anaamini ya kwamba Mungu anajua nayo yafanyeje, anayoyapitia. Lakini maombi ni mazungumzo. Lazima uende mbele za Mungu umwambie ninapitia A, B, C, na yeye aweze kukurejeshea nini? Majibu. Kama hujaenda mbele za Mungu kumwambia, Mungu na yeye anakaa nini? Kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli anajua unayoyapitia, lakini je, umeaenda kumwambia? Kwa sababu Biblia inasema leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Je, umeenda mbele za Mungu kumpelekea hoja zako, au umekaa kimya kwa sababu ya nini? Ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa tabia zipo nyingi ambazo zinaweza kufanyeje? Kutupunguzia nini? Nguvu ya maombi. Hizi ni chache katika zile ambazo zipo, lakini yako mambo mengi ambayo yanampunguzia mtu nguvu ya nini? Ya maombi. Lakini haya kidogo ni nini? Ni machache ambayo wanadamu wanayaona nini? Ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona jambo ni mambo ya kawaida. Ile kupanga, jamani, saa 10 nitaomba au saa 8 usiku nitaamka niombe. Alafu muda ule ukifika anaahirisha. Anasema nitaomba saa 11 alfajiri. Sasa kuna nini? Kuna baridi. Jambo hilo unaweza ukaliona ni nini? Ni la kawaida. Lakini jambo hilo hilo ambalo unaliona ni la kawaida, japokuwa ni wewe mwenyewe ambaye umelijiwekea kwenye ratiba, linakupunguzia nguvu ya nini? Ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaingia maagano na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mazoea yanajenga nini? Tabia. Utaahirisha leo na kesho utaahirisha, mwisho itakuwa ni nini? Desturi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa ili tuweze kujichochea katika kumtafuta Bwana, lazima vitu vidogo vidogo ambavyo vinatuondoa kwa Mungu tujaribu kufanyeje? Kuvirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Basi hilo ni neno la Mungu na Mungu atubariki.